Stori kubwa kabisa siku ya leo ni kuhusiana na Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz kuachana. Hii ni stori ya kweli kabisa, kwani ukipita kila sehemu siku ya leo kuna vithibitisho ambavyo kiukweli kabisa ukisikia utasema kwamba Diamond Platnumz na Tanasha Donna wameachana, lakini watu wengi sana wangependa kufahamu sababu kubwa kabisa ya Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna kuachana. Hizi ni stories ambazo zimekuwa mara nyingi sana zinakuja na zinapotea, na baadaye tunakuja kumwona Tanasha Donna na Diamond Platnumz wako pamoja na moja kwa moja. Kwa mfano issue nzima ya Diamond Platnumz kutoka na Taste Chocolate, watu wengi sana walihisi kwamba Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna wameachana, lakini moja kwa moja kupitia mtandao wa Instagram Tanasha Donna akaweza kutuumbua wambea na kusema kwamba mapenzi yao kamwe hayawezi kuvunjika. Tanasha Donna aliposti picha yao na akasema kwamba ni unbreakable. Lakini hizi taarifa za leo moja kwa moja ambazo zimepata kutufikia, inasemekana ni ukweli kabisa wa Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz kuachana. Sasa Watanzania na watu wengi sana walitamani kuhisi na kufahamu sababu kubwa ambazo zimepelekea Tanasha na Diamond Platnumz kuachana ni zipi. Leo hii nakuletea sababu kubwa kabisa ambazo zina uwezekano wa 100% wa Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna kuachana. Mwanzoni kabisa kuna page moja ya udaku ambayo inafahamika kwa jina la The Original East ilisema kwamba maelewano kati ya mama mzazi wa Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna hayapo vizuri. Na hiyo page ilipata kusema kwamba hiyo ndio sababu ya wimbo wa Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna unaofahamika kwa jina la Gere kuweza kucheleweshwa kuwa released. Hiyo page ilipata kuandika maneno yafuatayo. Ilisema maneno yafuatayo. Ilisema kwa sasa maelewano kati ya mama mzazi wa Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna hayapo sawa, na hiyo ndio sababu kubwa kabisa ya Diamond Platnumz kutoachia wimbo wa Tanasha Donna. Mama mzazi wa Diamond Platnumz inasemekana kwamba alisema pale ambapo Diamond Platnumz atatoa wimbo wa Gere ndipo hapo hapo ambapo hataonesha sapoti yoyote kwa mwanadada Tanasha. Lakini cha kushangaza zaidi, wimbo ule ulitoka na mama mzazi wa Diamond Platnumz akaonesha sapoti kwa kuposti moja kwa moja kupitia Instagram, lakini inasemekana kwamba ule wimbo mama mzazi wa Diamond Platnumz alipata kuuposti kishingo upande. Na taarifa mpya kabisa ambayo inasemekana kwamba ni chanzo kikubwa kabisa Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna kuachana, chanzo kikubwa ni Esma Platnumz ambaye ni dada wa Diamond Platnumz, lakini pia mama mzazi wa Diamond Platnumz anasemekana kuwa ni chanzo kikubwa cha Tanasha Donna na Diamond Platnumz kuachana. Leo hii ukiingia moja kwa moja kupitia akaunti ya Instagram ya Tanasha Donna, moja kwa moja utakutana na vitu vifuatavyo. Ukiingia katika orodha ya watu ambao amewafollow Tanasha Donna, ukisearch jina la mama mzazi wa Diamond Platnumz utakuta kwamba mwanadada Tanasha Donna hajamfollow mama mzazi wa Diamond Platnumz. Hiyo ni jambo la kwanza kabisa, lakini pia Tanasha Donna amemunfollow Esma Platnumz kupitia akaunti yake ya Instagram. Hivyo basi watu wawili kutoka familia ya Diamond Platnumz tayari wamekuwa unfollowed. Wa kwanza ni mama mzazi wa Diamond Platnumz, lakini pia wa pili ni mwanadada wa Diamond Platnumz anayefahamika kwa jina la Esma Platnumz. Mwanadada Tanasha Donna, hao ni watu ambao ameunfollow kabisa kwenye Instagram na huenda hataki kusikia neno lolote kuhusu watu wawili hao. Ni jambo gani ambalo limemfanya mwanadada Tanasha Donna au unfollow hao watu wawili kupitia Instagram? Ndio jambo ambalo limepata kuzua gumzo kubwa sana kupitia mtandao wa Instagram. Mwanadada Tanasha Donna sasa hivi inaonekana ame move on kabisa, lakini chanzo cha kuachana na Diamond Platnumz inasemekana ni mama mzazi wa Diamond Platnumz pamoja na Esma Platnumz. Of course Diamond ashawahi kuwa na mahusiano na Zari the Boss Lady, lakini pia ashawahi kuwa na mahusiano na Hamisa Mobetto, lakini familia yake Inaonekanaga mara nyingi sana ndio chachu ya mapenzi ya Diamond Platnumz kuweza kuvunjika. Hatujajua kuna nini kimetokea, lakini hata ukiingia Instagram ya Esma Platnumz, mara nyingi sana Esma Platnumz ana comment kwenye picha za Hamisa Mobetto. Huenda Esma Platnumz hakupatana na Tanasha Donna, alitaka Hamisa Mobetto aweze kurudi kwa Diamond Platnumz. Hiyo story itakuja nyingine kabisa, ni story kubwa kabisa ambayo inahitaji upana zaidi kuhusiana na mahusiano ya Esma Platnumz pamoja na Hamisa Mobetto. Basi stori yetu ya leo, chanzo kikubwa cha mwanadada Tanasha Donna kuachana na Diamond Platnumz inasemekana kwamba ni mama mzazi wa Diamond Platnumz na pia ni Esma Platnumz, na hiyo ndio sababu ya Tanasha Donna kuwa unfollow kupitia mtandao wa Instagram. Leo hii ukipata nafasi kumshauri mama mzazi wa Diamond Platnumz, utamshauri nini? Lakini pia ukipata kumshauri Diamond Platnumz kuhusiana na kuweka ukaribu kati ya familia yake pamoja na wapenzi wake inakuwaje? Utamshauri nini Diamond Platnumz kuhusiana na situation zake zote ambazo zinamtokea na mapenzi yake mengi sana kuharibika kutokana na familia yake? Ushauri wako utahusika hapo chini. Usisahau kusubscribe na kuminya alama kengele. Asante sana, nimshukuru kila mmoja ambaye amepata nafasi yake na kutazama video hii. Asante sana.